Naam, namna hiyo mtazamaji pamoja na wewe msikilizaji, leo ni siku nyingine ambayo tunakutana katika kipindi cha ushuhuda, na kama ilivyoada kwenye ushuhuda huwa tunakuwa na watu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutoa ushuhuda wao. Leo pia tumebahatika kuweza kuwa na mgeni ambaye yeye ana ushuhuda mkubwa tu, ushuhuda ambao naamini utakwenda kukubariki kweli kweli. Huyu ni mgeni ambaye ushuhuda wake anaeleza kwamba yeye alikuwa ni mlemavu. Kilema ambaye alikuwa kwenye kiti kabisa cha magurudumu, lakini kwa sasa ni mzima na anamtumikia Mungu. Utakwenda kumuona na utakwenda kumsikia, na yeye ana simulizi kwa undani ilikuwaje hadi kufikia leo ambapo tunaupata ushuhuda wake. Karibu sana. Mimi ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu, nikukaribishe tuweze kwenda wote hadi tamati ya kipindi hiki. Na moja kwa moja mgeni wangu kama unavyoona hapa ni naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari za uzima?
Habari za uzima ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunafurahi kuwa na wewe katika kipindi cha ushuhuda.
Asanteni.
Sawa. Huyu ndio mgeni wangu ambaye niko naye katika siku ya leo na atatupatia ushuhuda wake tuweze kufahamu kuhusiana na mapito yake. Naam, nikukaribishe na ujitambulishe.
Kweli kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunikaribisha na kwa kubali kusikiliza ushuhuda wangu wewe msikilizaji. Majina yangu naitwa Hajanisahau Samson.
Hajanisahau Samson.
Amen, amen.
Hajanisahau ndio jina lako kabisa ama ni jina la sanaa labda?
Ya, Hajanisahau ndo jina langu la wazazi, bali ni jina nilikuwa nimeshaliacha muda mrefu, lakini baada ya kukutana na neema ya Mungu nikaona nilirudie.
Aha.
Amen.
Sawa, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa, kabila yangu ni Muha, lakini naishi Mwanza.
Muha.
Amen, amen, amina.
Okay. Sawa, hebu karibu. Mimi ulinipatia kwa ufupi tu, sasa nataka nitamani kusikia ushuhuda wako kwa undani zaidi na nikupatie nafasi hii. Kama nitakuwa na swali basi nitakuuliza. Karibu.
Amen. Kwa kweli naweza nikasema kwamba nashuhudia, unisikilize wewe msikilizaji na wewe mtazamaji, ili unisikilize na wewe ushuhuda wangu, ili upate kujenga, labda ukutoe pale ulipo na ukupeleka sehemu nyingine. Kwa kweli mara ya kwanza nikianza na ushuhuda wangu, mimi nilikuwa mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava. Kipindi hicho ambacho nilikuwa naimba Bongo Flava nilikuwa naitwa By Swing Never Baadaye.
Nani?
By Swing Never Baadaye. Nilipokuwa mwimbaji wa Bongo Flava, ilitokea kipindi kimoja nikatoka Mwanza nikaja hapa mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kibondo. Nilipofika hapa wilaya ya Kibondo nilikuwa nimekuja kwenye mashindano ya waimbaji hao wadogo wadogo. Nilipofika kwa pale, nilifika siku kama ilikuwa siku ya Ijumatano, ili Alhamisi tuamkie kwenye mashindano. Pale Ijumatano nilipokuwa nazunguka naandaa wale vijana ambao nilikuwa nimekuja kucheza nao. Nilipofika pale kidogo watu wote wakaanza kusema huyu kijana anacheza sana, huyu ni lazima atakuwa namba moja. Baada hapo kama mida ya saa 12 jioni tumbo lilianza kunisumbua. Tumbo lilianza kunisumbua likawa linakata kwa kasi. Nikamwambia marafiki zangu, nikasema tumbo hapa linanisumbua kidogo. Wakasema wewe umeanza, ni ule utani wako ulio ambao ulishauzoea. Nikasema hapana, sio utani, tumbo linanisumbua sana. Itabidi nikashindwa kutembea, nikakaa pale. Nilipokaa pale nikaanza kuishiwa nguvu, mate yakaanza kutoka mdomoni, mapuani. Hapo hapo nikakimbizwa hospitali. Nilipokimbizwa hospitali pale, nilipofika pale nakumbuka neno nililoongea na daktari, nimwambia kwamba naishiwa pumzi, naishiwa na mate mdomoni. Nikapoteza fahamu. Nilipoteza fahamu siku ngapi? Siku tatu. Baada ya siku 4 ndio nikaja kupata fahamu, nikakuta napumulia oxygen. Cha kunishangaza nilipopata fahamu pale, nilikuta pale kitanda nilichokuwa nimelalia kimejaa damu. Nguo nilizokuwa nimevaa zimejaa damu. Nikashangaa sana. Maana nilipokuta damu pale, nikakuta humu nimewekea hizo oxygen napumulia, nilijishangaa sana. Maana nakumbuka nilikuwa mzima, alafu nakuja kushangaa naangalia juu niko hospitali, na wakati mimi sijui nilifikaje pale hospitali. Kwa nilipofika pale niliendelea kulazwa pale hospitali pale Kibondo pale pale. Nikakaa pale Kibondo, nikawa napima vipimo ambavyo vinawezekana pale, ma x-ray haya nikawa napima moja moja, lakini wakipima hawaoni ugonjwa ambao unanisumbua. Na lakini nilikuwa yani cha kunishangaza ambacho kilikuwa kinanishangaza zaidi, nilikuwa nakojoa damu, Kila dakika, yani mkojo wa kawaida ulikuwa hauonekani hata siku moja, yani ilikuwa kila siku damu, lakini wakipima damu wanakuta imejaa, na wakipima tumboni ile damu inatoka wapi ilikuwa haionekani. Sasa hicho ikawa kinanishangaza sana. Mimi niko pale nakumbuka nilimwambia rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ananiuguza, nikamwambia sasa nataka kwenda hapo aja, itabidi nitoe pale. Kushuka chini pale mguu haifanyi kazi. Yani ilikuwa na nguvu, lakini nguvu ilikuwa yani bazi, yani nguvu kidogo sana. Akiwa tunatembea yani miguu yani inaenda inachechemea mguu kuliko uende umenyoka, yani unaenda upande, unaenda upande, mguu unaenda upande. Kwa hiyo nilipoendelea kukaa pale Kibondo, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, yani miguu ikaendelea kuishiwa nguvu. Nikaanza kuwa nagusa, nikigusa mguu hapa nisisikii. Nikigusa mguu hapa sisikii, wakichoma sindano siwasikii. Mimi nikaendelea kukaa pale Kibondo. Itabidi nianze kuomba kuandikiwa rufaa ya kwenda Bugando. Lakini kabla sijatoka pale, nakumbuka nilipopata fahamu nilikuta pale watu wengi pale hospitali wamejazana. Maana wengi walikuwa wameshatangaziwa kuwa nimefariki. Wamejazana pale, watu wanalia, wanatoa machozi, wanasema huyu kijana amefariki bado mdogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinishangaza. Hapo nilipoombewa kupata
Na shida ilikuwa nini?
yani nilitoka pale Kibondo shida haijaonekana. Ni shida gani ambayo inanisumbua, lakini ambacho kilichoonekana mwanzoni tu, mwanzoni kilichoonekana ilionekana ni mambo nilipoambiwa niambiwa mambo ya sumu. Lakini baada ya hapo kuhusu miguu ugonjwa haukuonekana pale, bali tu tumbo lilipokuwa linakata waliniambia kuwa nimekula sumu, lakini miguu haikuonyesha ni ugonjwa gani ambao inasumbua. Maana hata kama wakipiga x-ray inakuja bila ugonjwa, inakuja inaonyesha mimi niko vizuri sana. Kwa hiyo ilitokea pale nikapewa magongo ya kutembelea pale pale Kibondo. Yale magongo lakini nilikuwa siwezi kuyatembelea vizuri. Yaani huwa nikitembelea magongo, maana nikitafuta ile balance ya kwenye miguu nikitaka kuisimamia, yani inajikunja yenyewe. Maana yake humu hamna nguvu za kutosha. Kwa hiyo pale Kibondo nimelazwa miezi miwili. Miezi miwili imeisha, niko wapi? Pale Kibondo. Nilipokaa pale Kibondo nimekaa, nikaandikiwa rufaa ya kwenda Bugando. Nilipoandikiwa rufaa ya kwenda Bugando, kweli nitoka pale Kibondo nikasafiri kwenda Bugando, nikasema kwenda Bugando kwangu na imani naenda kupona moja kwa moja. Nilienda pale, nikafika pale Bugando, nikapokelewa kabisa, kapelekwa gorofa namba 7, ndo nikalazwa pale Bugando. Nikaanza vipimo, x-ray nikapiga za miguu na penyewe hazionyeshi ugonjwa. X-ray za tumbo hamna kitu, kichwa hamna kitu, yaani mwili mzima wanapima lakini ugonjwa hauonekani. Nikawa nimekaa pale Bugando, nikaendelea kukaa pale. Yaani kila siku nilikuwa nachoma sindano 6. Lakini ukichoma sindano nilikuwa sisikii. Yaani ukileta sindano hivi nilikuwa nakuona kwa macho. Lakini ukiweka kwenye mwili nilikuwa sisikii kwamba umechoma sindano au hujachoma.
Na Bugando walikwambia shida ni nini ama bado pia ilikuwa haijafahamika?
Na bado Bugando ilikuwa haijafahamika. Nikiuliza ni shida ambayo nilionayo, walikuwa yani hawanipi majibu ya kusema kwamba ugonjwa ambao unakusumbua kwa miguu yako hii ni ugonjwa fulani.
Na kipindi hicho chote ulikuwa unahudumiwa na nani ambaye alikuwa ni ndugu jamaa wa karibu?
Nilikuwa na maana mimi sina wazazi. Nilikuwa nahudumiwa na marafiki zangu ambao yani marafiki zangu ndio walikuwa wananihudumia. Kuna mmoja anaitwa Amisi Baba Devi, ndio alikuwa ananihudumia sana pale Bugando na huku nani, lakini ilipofika pale kuna kampuni moja fulani ilijitolea kuwa inanihudumia na yenyewe, walipoona watu wengine wameshindwa kunihudumia. Mimi nikaendelea kukaa pale Bugando. Pale Bugando nimeendelea, naendelea na matibabu, naendelea na matibabu. Leo anakuja daktari huyu, anapima hii hamna. Wanaleta daktari wa upande mwingine, anasema jaribu na wewe uone kama unaweza kupata ugonjwa wa huyu. Hapana. Kwa hiyo nikajishidukia vipimo vyote vya pale Bugando na vipima, hawaoni ugonjwa.
Mimi itabidi niendelee kukaa wapi? Bugando. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili niko Bugando, mwezi wa tatu nikakaa pale pale Bugando. Kwa hiyo vipimo vikawa muda mwingine hela nini za kusaidia nini matibabu sawa zinapungua kidogo tu, nikawa nakaa pale Bugando, lakini naendelea na dawa. Hii ikiisha na naandikiwa sasa. Bugando ikafika muda wakaniambia kwamba hapa Bugando kwa kweli, kwa jinsi tunavyoweza, kwa kweli hapa tumemaliza. Cha kufanya wewe endelea kukaa wapi? Hapa Bugando. Ukae yani ukisikia kichwa kinagonga tutakuja tutibu nini? Kichwa. Ukisikia sehemu yote una maumivu tutakupa dawa ya maumivu hayo, lakini kuhusu miguu hii hatuoni shida ni nini. Maana ukiangalia hata kwenye uti wa mgongo hapa nimetobolewa sana, wanatafuta maji ya mgongo ili watafute ugonjwa, lakini hamna. Kwa ni pale Bugando itabidi nipewe hizi baskeli za walemavu, zile chair hizi. Kwa nikawa nimeanza kutembelea zile baskeli. Kwa nikakaa pale Bugando, itabidi yani nipokuwa pale Bugando nikawa kama vile sio mgonjwa. Yaani kazi yangu nashinda na zurura mule na ile baskeli yangu, labda kama mgonjwa mwenzangu pale ana shida pale kitandani, mimi nachukua ile ncha yangu tu nakimbia namuitia kama nesi yuko kule. Yaani kazi yangu nikakaa mule Bugando nikapaona kama nyumbani. Maana madaktari wote wote kabisa walikuwa wanajitahidi, yani unakuta wanakaa wanasema huyu tutamtibuje, lakini ikawa inashindikana. Kwa nikakaa pale mwezi wa nne. Mwezi wa nne
Na maumivu yalikuwa yamekata au?
maumivu yalikuwa hayakati. Maumivu yalikuwa yanakata kwa muda, na maumivu yalikuwa mengi sana, maana ilikuwa inatokea kipindi miguu muda mwingine ukigusa hivi hausikii, lakini iki inatokea tena muda inajileta yeye mwenyewe, inawaka moto kama vile yani kama vile kuna mtu ameweka moto hapa kwa chini, moto unatoka kwa chini, yani miguu yote inawaka moto kufika hapa. Ikatokea kipindi nikawa naomba ndoo ya maji, kwa nimelala pale kitandani nadumbukiza miguu ili niangalie kama naweza kupata unafuu hata kidogo. Lakini mimi yani nikidumbukiza kwa yale maji ni kama vile naongeza nini? Naongeza moto. Kwa nikaendelea pale na maumivu hivyo hivyo. Muda mwingine yani maumivu yakikataa, ukigusa sikusikii. Maumivu yakianza yani ni kama moto pale. Kwa nikaendelea yani kuna kipimo kimoja kinaitwa CT scan kilinichanganya. Nilienda kupima sehemu inaitwa pale Mwanza inaitwa Mbijiwe. Nitolewa pale Bugando, ambulance ilinitoa pale Bugando ikanipeleka pale Mbijiwe. Nilipofika pale Mbijiwe kwa kweli nilienda nikapima, nikarudishwa Bugando, nikaniambia majibu kesho. Hapo nilipoambiwa majibu kesho nikasema sawa. Kesho waliponiletea majibu, cha kunishangaza waniletea majibu ambayo alinivunja moyo. Akanipeleka kwenda kujirusha pale gorofani nilipokuwa. Majibu hayo niletea waliniambia kwamba vipimo ambavyo vimeonyesha hapa we ni mwanamke. Lakini mimi huku nikijikagua nakuta mimi ni mwanaume. Hicho kikanishangaza sana, nikasema hapa
Yaani vipimo vinaonesha wewe ni mwanamke.
ni mwanamke.
Kivipi? Hebu tuambie vizuri.
Yani mimi mwenyewe picha ninazosema tu hapa sijatembea nazo hizi za x-ray. Kwa hiyo yani wananiambia mwili wako wote sijui mifupa sijui nini na nini hii picha inaonyesha wewe ni mwanamke. Kwa lakini mimi nikauliza mbona sasa ni mwanaume? Unaona? Mimi waliponiletea hayo majibu ya hicho kipimo nikashindwa, nikasema sasa hapa duniani sasa hivi naishi hii nifanyeje? Mimi bora nife nisiendelee kuteseka hapa, miguu haifanyi kazi. Sasa hivi naletea vipimo wananiambia mimi ni mwanamke, na nikijiangalia mimi mbona ni mwanaume, ni kwa nini? Na nitabidi nichukue ile basikeli yangu. Nikachukua pale nikaenda kule nyuma, nilikuwa ghorofa ya 7 kule chumba namba 2 pale. Nikazunguka kule nyuma, nikashuka mdogo mdogo pale kwa ile njia, nikadumbukiza miguu ili nianguke chini. Kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, akatokea nesi mmoja akaniona niko najirusha kule, nashuka kule, nimeshashusha miguu yote ishateremka kule chini. Huyo nesi akatokea pale Alipotokea pale akasema sawa, hamna shida, akanikamata pale, akachukua ile benchi akapiga kelele. Manesi wengine wakaja pale, itabidi nichukuliwe pale nilipokuwa niende nikafungue pale, nikafungiwe kule private. Kaniuliza kisa ni nini? Mimi nikamwambia kisa na mkasa ambacho inasababisha mimi nimeambiwa kipimo hii, vipimo ambavyo vimekuja vinaonyesha wewe ni mwanamke. Kwa sasa mimi nimeona kuliko niendelee kuishi hapa duniani na sina kazi, miguu haifanyi kazi, na sasa hivi naambiwa ni mwanamke na wakati naona mwanaume, kunaona sina thamani, bora nijirushe hapo gorofani, bora nife. Sema hapana. Ndio wakaja wakabadili, wakaniambia hapana, huku tulijichanganya, tulikuta nani majina yako tuliyaweka, kuna mwanamke alienda kupimwa na yeye kule, tukachanganya mafaili, tukachukua jina lako tukaliweka kwa yule wa mwanaume, kwa jina lako na likaweka kwa yule wa mwanamke, kwa usijirushe tena. Mimi nikazania labda, nikasema wananitia moyo au ni nini? Kwa pale nikawa nimeshindwa kwa kweli ni jinsi gani ya kufanya. Kwa nikaendelea kukaa pale Bugando, mwezi wa 4 ukakaribia kuisha. Watu walikuwa wanakuja kweli pale wakiniambia mambo ya kuniombea, nilikuwa siwaelewi. Yaani ukiniambia uniombee nilikuwa sikuelewi kwa kweli. Yaani mambo ya kuombewa kwa kweli yani nilikuwa sina imani nayo kuwa naweza nikapona.
Kwani kipindi hicho wewe ulikuwa unasali kanisa gani ama hali yako ya kiimani ilikuwaje?
Na hali yangu ya kiimani mwanzoni nilikuwa na imani, nilizaliwa Roman, nilikuwa nasali Roman, lakini baada ya kuwa nimeanza kuimba nyimbo za Bongo Flava, kwa kweli kanisa ilikuwa kama mwiko kwangu, nilikuwa siendagi kanisani. Mimi kazi yangu ilikuwa tu ya mambo ya uhuni huni ya barabarani nini. Kwa hiyo nilikuwa zaidi naamini labda uganga ndio unaweza ukanisaidia kuliko vingine vyote. Maana nakumbuka nikirudi nyuma kidogo, watu wengi walikuwa wanajitolea misaada kwa kunipeleka kwa waganga. Yani mganga huyu alikuwa anasema kwamba, yani mganga huyu akija, mtu akienda kwa mganga huyu alikuwa anakuja akisema kwamba huyu kijana naona aliyemloga ni ndugu yake. Mwingine akitoka kula anakuja ananiambia huyu kijana naona aliyemloga ni mwimbaji mwenzake. Kuna mwingine alikuja akaniambia huyu kijana ameiba hela za bosi wake, kwa ndio maana amemloga. Sasa hao watu watatu wote nikakosa majibu, maana mimi sijawahi kula hela ya bosi. Nikakumbuka nikasema mbona hao waimbaji nao wameniloga kwa lipi, labda mbona sijawakosea, au hawa ndugu wananiloga kwa lipi pia. Kwa hiyo nikawa nashindwa kuwaelewa. Kwa hiyo nikawa nikajishidukia nianza kuchukia ndugu zangu wengine.
Nayo majibu ulikuwa unaletewa ukiwa hospitali ama uliwahi kutoka
Niko hospitali, yani tangia ni ushikwe na ugonjwa sikuwahi kutoka hospitali. Hayo nilikuwa naletewa na watu ambao wananitafutia msaada, wale watu ambao wako karibu na mimi wananiletea nini msaada, ambao yani wanakimbia kwa waganga mbalimbali. Maana ilitokea hadi pale nilipokuwa bado pale Kibondo, kwa naletewa na dawa za kienyeji pale pale hospitali pale pale, analetea kwa uficho, natumia pale, lakini hamna cha kushangaza, nilipata nafuu leo, kesho nazidiwa zaidi.
hospitali hapo hapo?
Yaani kama nilikuwa damu imeanza kupungua, nikojoa damu imeanza kupungua, nikitumia zile dawa kesho na yani damu inaongezeka, yani inakuwa damu tuputupu, kila dakika ni damu, ni damu, ni damu. Kasema basi sawa. Nakumbuka na Bugando kabisa pale waganga walikuwa wananikuta pale, ananipa dawa, ananichanja chale pale, lakini hamna. Kwa hiyo nakumbuka sana ni jinsi nilivyokuwa nateseka, napelekwa kama nikitaka chooni, yani nikifika muda wa kwenda chooni, maana ilifika yule jamaa aliyekuwa ananiuguza, alipoona miezi mitatu imeisha akakata tamaa. Alipokata tamaa akasema mimi kwa kweli, kwanza hakusema chochote, alienda bila kuniaga, akanitekeza mule. Mimi nikakaa pale, nililaumu kwa muda ule, lakini nikaona siwezi kumlaumu, maana yeye mwenyewe ana familia, lakini amekubali kukaa miezi yote miezi miwili pale na miezi mitatu pa hapa Bugando. Kwa naona bora tu aende. Kwa nikakaa pale nikawa nahangaika labda kwenda haja, maana pale Bugando ukiwa unaenda chooni ukiwa ni mlemavu wa miguu Kupanda kwenda kule chooni ni kazi kubwa. Kwa hiyo nilikuwa nakumbuka niliwahi kwenda pale na manesi walikuwa busy na wagonjwa wengine pale. Nikaenda na ile njia yangu, tukio ambalo liliniumiza na siku hiyo. Fika pale ili nipate jinsi gani ya kuingia chooni bana, kuna kangazi fulani hapa. Kwa ile baiskeli ilikuwa inasumbua ni jinsi gani ya kuiweka pale, japo nilikuwa mtaalamu wa kuiendesha. Kwa hiyo nilijaribu pale vile kubinua zile tairi za mbele ili nizinyanyue zifike pale nikiwa kwenye wheelchair. Kanipelekea kuanguka huku nikagaragara huku nyuma. Nikaumiza kichwa kidogo. Kwa hiyo pale Bugando imepata mateso. Kwa hiyo mwezi wa 4 ulipoisha pale nikaingia mwezi wa 5 pale niko mule mule ndani Bugando. Yo itabidi madaktari waanze kusema kwamba utafute udhamini ugonjwa wako upate kwenda wapi? India. Tukisema tukupeleke Muhimbili, vipimo ambavyo vinatakiwa kwenda kupima Muhimbili vyote tumevimaliza. Kwa hapa kuna daktari tena anatoka Muhimbili, madaktari bingwa, na hao tushawaelezea ugonjwa wako, naona hamna. Kwa kweli walikuwa wananitafutia msaada kwa hali ya juu, maana itokea pale nipoona vile, maana madaktari wenyewe kipindi aliposema kwamba ugonjwa hapa kwa sasa kwa kweli tunaona hamna. Maana walipokuwa wanakuja, nakumbuka kitu ambacho kilikuwa kinanichekesha sana na kinanipa furaha, kinanitia moyo. Wakija labda kuniulizia sasa hivi unajisikiaje, walikuwa wanakuja, mzee wa kulapu, mzee wa kuchana mistari, teremka, yani kama najisikia nini mimi kazi yangu ni kuimba tu, nani najisikia la, yani nashuka na mistari na yani kama vile vilikuwa sijui vinatoka wapi. Nateremka mimi najisikia hivi na hivi, 1 2 3, yani kwa kulapu nashuka kabisa.
Unapiga freestyle.
Napiga yani kama kawaida. Kwa hiyo madaktari pale wakawa wananipenda kwa kweli. Wananipenda sana madaktari, wananipenda sana. Nikasema sawa, Mungu labda atafanya cha kwake. Kwa hiyo cha kushangaza kwa kweli, waliponiambia ingekuwa na msaada ningeenda India, nikasema sasa hapa itabidi nianze kutafuta watu. Kwa hiyo nikiona mtu yeyote yule ana uwezo pale Bugando amekuja kumuona ndugu, mimi namulilia, namwambia shida, nimeambiwa nikienda India naweza nikapona, ila sina uwezo wa kwenda pale India. Kwa naomba mnisaidie kwa mashirika huko mbalimbali, mnisaidie ili nipate kwenda huko. Mama mmoja akasema nitajitahidi uende kule. Wakasema sawa, ili aende India tumwandikie rufaa ya kwenda wapi? Muhimbili. Aende Muhimbili, kama ni kwenda India atapatia rufaa ya nani ya India kutoka wapi? Muhimbili pale. Mimi nikasema sawa, hamna shida. Kwa cha kushangaza au bahati nzuri au kwa bahati mbaya, ile memory card yangu ambayo nilikuwa na karedio pale, nilikuwa na karedio pale Bugando, nilikuwa na memory card wanaweka pale kwa ile kale karedio tu redio tu duara tule. Kwa kale ndo nilikuwa nasikiliza nyimbo zangu mimi, wakimaliza madaktari kupita, nilikuwa naenda kule nyuma na kana naimba tu ili nipoteze mawazo. Kwa ni cha bahati nzuri au bahati mbaya ambacho kilichonitokea ambacho hadi leo kinanishangaza, memory card ya nyimbo zangu za Bongo Flava ilipotea kwa mazingira ya kutatanisha pale Bugando. Ile memory card yangu ilipopotea pale, nikasema sawa, hamna shida. Nikaumia, nikahuzunika. Ilipotea mida ya mchana. Usiku pale nikakosa amani, nikakosa ni jinsi gani ya kupata memory card nyingine ili nitafute zile nyimbo niwe nasikiliza nipunguze mawazo. Saa 3 usiku, saa 3, saa 3:30 hivi nikafungua kale ka redio ili nitafute channel yoyote ile naweza ambayo kusikiliza ili nipate kupunguza mawazo. Yani maana bila redio nilikuwa sijisikii la yoyote ile. Yaani nilipofungua redio nikakutana na mhubiri anahubiri. Leo mhubiri anasema kwamba kuna watu naona wameteseka kwa muda mrefu. Roho wa Mungu anachoniambia kuanzia sasa wanaenda kupata uzima. Yaani alipotamka hilo neno tu, miguu yangu ilikuwa na miezi 7 haifanyi chochote kile, ilikuwa imeshaanza kuishaisha, ilikuwa imeshapungua, tumebaki ni midogo midogo, japo ilikuwa haijawa midogo sana, ilikuwa imeshaisha. Na ulikuwa ukishika hapa sikusikii chochote kile. Yaani ilitokea shoti aliposema kunaona Mungu Roho Mtakatifu ananiambia wanaenda kupata uzima kuanzia sasa. Pale ni kwenye redio, redio iko pale. Wagonjwa wengine pale wamejazana pale, mimi nimekalia ile Wheelchair yangu ile baskeli ya pale. Yaani ilitokea kitu kama shoti ya umeme. Miguu pale ilikuwa sisikii chochote kile. Chochote kile, maana hata mkono huu wa kulia ulikuwa umeshashikwa na jicho hili ilikuwa imeshashikwa, ilikuwa halioni vizuri na mkono ulikuwa haufanyi kazi. Yaani ikatokea kama vile mtu ambao amewasha switch ya umeme huku. Yaani mawasiliano ya huku na huku akaja tena. Miguu pale pale ikaanza kutetemeka. Sio baada, yani pale pale alipomaliza kutamka miguu ikaanza kutetemeka moja kwa moja hapo. Miguu ilipoanza kutetemeka pale, mimi mwenyewe sikuamini, labda nilikuwa nadhania labda ni ndoto vile. Yaani sikuwa naamini amini. Sasa nikasikia wagonjwa pale wanapiga kelele, angalia yule kijana, angalia yule kijana. Redio pale yule mhubiri anaendelea kuhubiri pale, yeye na imani huko hajui kinachoendelea. Nasema naona kuna watu wanafunguliwa. Mimi naendelea yani na mimi pale pale sijui Mungu akanishukia, nikaanza kuomba mimi mwenyewe najiunganisha. Yeye anasema kama unanisikia ukijiunganisha na nguvu hii, Mungu anaenda kuweka viwango vingine, anaenda kutoa kwa mateso ambayo ulio nayo. Mimi nikaanza na mimi kusema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, kuomba vile ambavyo nilikuwa sijui vile. Lakini pale pale kasikia yani nguvu inashuka kabisa, inashuka kabisa. Yani miguu nasikia kama vile kuna mtu anaitoa kwa ile wheelchair pale pale, ananinyanyua miguu, yani ananinyanyua miguu ikakaa ikarudi chini hivi, ilikuwa inakaa imenyoka hivi. Yani inajikunja yenyewe hivi. Yani nikasikia kama vile mtu ananinyanyua, mimi sijui kinachoendelea. Nikanyanyuka pale pale bila kupita hata dakika moja, nikasimama pale pale. Kitu ambacho yani kuna mgonjwa mdogo ambaye tulikuwa naye pale akakimbia kuita manesi pale. Manesi wakaja wakuta nimesimama lakini nipo nachechemea pale. Manesi wakaja wakafika pale, sema nini huyu amesimama nini? Kwa manesi itabidi wakimbie kuita madaktari. Madaktari ilikuwa usiku, wakaja pale, kaangalia, wakaja. Yaani wakafika wanashangaa wenyewe, hakuna cha kusema sijui nini na nini. Wao wenyewe walifika tu na kuchukua masimu na kuanza kushuti na kurekodi kile ambacho kinafanyika pale. Redio pale inaongea, mtu huku natembea. Yaani pale pale nikaanza, yani nguvu zikaanza kuingia, nikaanza kujaribu kutembea, kutembea, kutembea. Nasema tu nguvu haipo tu. Mguu ikienda hivi nataka kuanguka, lakini nachechemea, lakini niko vizuri sana. Kwa hiyo nikapata nguvu pale pale, magongo yangu yalikuwa kama pale sehemu fulani, nikajikongoja mdogo mdogo, nikatoka kwa ile wheelchair. Nikachukua magongo yangu nikasimama. Nikaja nikaegemea ukuta kidogo hapa, nikasimamia yale magongo. Nikakaa pale, yani nikawa napumua, lakini nimesimama pale, ila yani akili yangu haiamini amini kuwa mimi ndo ambao nimepata muujiza huo. Yani nilikuwa siamini amini. Watu pale wanashangilia. Madaktari kuanzia ghorofa ya kwanza kule chini hadi kule ghorofa ya 9 wote walishuka. Manesi wote walikuwa wamelala zamu, maana walikuwa wanamjua yule kijana yule anayependa kulapu, ametembea leo, njoo uone. Kwa ile pale tulipokuwa ile hodi pale ikajaa madaktari wanajaa, wagonjwa wanakuja, wanasema usiwe kijana aliyekuwa anatuletea vyakula na basikeli tuliyekuwa tunamwagiza, imekuwaje? Sema yani nikasema kumbe labda ni yenyewe. Cha kushangaza siku hiyo neno nililowaambia nilisema mimi silali tena usiku huu wa leo, silali na sikai tena. Nikamwambia chukua hiyo basikeli kwanza muifiche sehemu nisione tena. Nikawa nimesimamia yale magongo. Yale magongo kumbuka alikuwa alishanishinda kutembea, alikuwa ya pale pale tu. Nikasimamia yale magongo, nikaegemea ukuta, lakini nikitaka kuyaachia nguvu bado hazijakaa vizuri. Lakini nikawa nimesimamia pale, maana kumbuka siku hiyo nililala pale.
Na kitu gani ambacho unahisi kilitokea pale hadi ukaweza kusimama?
Na kilichotokea pale ambacho nilichohisi ni nguvu ya Mungu. Maana yule mhubiri alipotamka tu, kuna watu naona wapo wanateseka. Roho wa Mungu anachoniambia kuanzia sasa, kama huwezi kutembea, mnaenda kupata uzima kwanza kama unaamini neno la Mungu hili. Yaani kuanzia sasa pale pale miguu kama vile kuna mtu yani kwenye switch ya umeme aliwasha tu, alafu mawasiliano ya kutoka huko chini na huko juu yakaanza. Kwani ninachohisi ni nguvu ya Mungu ndio ilifanya kazi pale. Maana nikikumbuka nani waganga, nishaendea kama waganga kama vile niliohesabiwa walioenda na ninaowajua waliokuja kuniona karibia 24.
Kwa wale walishindwa, lakini neno tu kupitia pale redioni, lile neno likawa limegusa maisha yangu. Mimi nakumbuka kweli nililala pale nimeegemea ukuta hivi kuanzia ile saa 3:45. Nililala pale nimeegemea pale na magongo hivi. Sikusinzia, nimelala pale, sema tu usingizi kuja kanifuata, nikashuka nikakaa pale. Nakumbuka madaktari asubuhi wale ambao walilala nyumbani wote, huwa nikiwa naongea redioni naongea ukweli, maana najua kila mtu anasikiliza na naongea na kila mtu ajifunze. Kwa kweli madaktari wale walinisaidia, lakini ile asubuhi wote kila mtu, maana walitumiana na imani mitandaoni, kila mtu aliamka, yani break ya kwanza alikuwa anaifungia pale kwangu. Yani kutembea kwangu ni kitu ambacho kilishangaza madaktari wa Bugando, ni kitu kilishangaza madaktari manesi wa Bugando, ni kitu ambacho kilishangaza madaktari wale walionipokea mwanzoni Kibondo pale, walionipokea pale, ni kitu ambacho kiliwashangaza sana. Na nakumbuka sana nilihangaika sana na kuteseka kujua ni mtu gani aliyeniombea hadi mimi nikawa sawa. Kwanza nikatafuta hiyo redio inaitwa Ukombozi.
Kwani baada ya hapo ina maana baada ya kuombewa ulipata nguvu kabisa ukaamua kuinuka ukaondoka, ama ilikuwaje?
Baada ya kuombewa nilinyanyuka pale pale, nguvu ilishuka pale pale. Mimi mwenyewe sikujua nilisimamaje, lakini nilishuka. Imani ninachokumbuka nilikuwa natoka tu napanda tu kama vile napanda tu hivi, natetemeka napanda tu hadi nikasimama, ndio nikachukua hayo magongo. Kuanzia pale nikatembea, sikurudia kufanya nini? Kukalia wheelchair ile baskeli ile. Sikurudia kuikalia hata siku moja. Na yale magongo baada ya siku mbili niliyaacha na yenyewe. Akawa pale pembeni, nikawa siyatembelei tena. Na pale pale nilikaa pale nikasema hamna shida.
Vipimo vilisemaje sasa baada ya hapo?
Baada ya hapo madaktari niliwaambia mimi nataka ombi nililowaambia madaktari, niliwaambia mimi nataka kuruhusiwa kwenda wapi? Nyumbani. Wakasema kwamba hauna haja huyu, hatuna haja nyingine ya kufanya nini? Ya kurudia hata kumpima. Hata vile tulipokuwa tunampima, vipimo vyake vilikuwa vionyeshi ugonjwa, vikionyesha ugonjwa nao vinaleta ugonjwa wa kutatanisha. Kwa hiyo pale vipimo sikurudia kupimwa kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo nilitoka pale nikarudi nyumbani, nikatoka kule nyumbani nikaja na huku, maana pale Kigoma nilipo patia ule ugonjwa. Ili nione kwamba kumbe ni Mungu alikuwa amenitoa mbali, tena mbali sana. Maana siku ile nakumbuka nilipofika pale Kigoma nilipokelewa na watu kweli wengi, wasema amerudia kuwepo au sio yeye. Maana nilifika pale nikakuta wanaimba zile nyimbo zangu za Bongo Flava pale. Nikasema hapana, sasa hivi nimeokoka, nimempokea Yesu, nimetunga nyimbo zangu za nyimbo za Injili, kwa hizo tuachane nazo. Nakumbuka pale ni kufika kwangu pale, nilifika pale nikakaa na wale madaktari wale nilikuwa natibu, wakasema kama madaktari wananiambia hivyo, kama umetembea.